46 hajawahi kupata mtoto maisha yake yote.
Kabisa.
Kabisa mtume.
Aha.
Na ameshaachika ndoa mbili.
Ameachika ndoa ngapi?
Ameachika ndoa mbili mtume, hii ni ya tatu.
Kwa sababu ya kutokuzaa.
Ndio mtume.
Aha.
Amefika hapa mwaka huu na huwa anafuatilia mafundisho mbalimbali mtume. Sasa hivi ni mjamzito wa miezi 6.
Haleluya. Ni wewe Bwana, ni wewe mwenyewe. Haleluya. Ni wewe Baba. Haleluya. Amen. Yaani ameolewa kwa mara ya kwanza. Umeolewa ukiwa na miaka mingapi mama?
Nilikuwa na mwanaume wakati na umri wa miaka 20.
Miaka 20. Ukakaa naye hakuna mtoto.
Nikakaa naye kutokana na tatizo hili akawa ameniacha.
Ukawa upate mtoto.
Ni kwa sababu sipati watoto.
Akakuacha kukosa mtoto.
Matatizo kila ninapotembea naambiwa ni uvimbe hospitali.
Ukitembea unakwambia ni uvimbe. Aha. Ukapata mwanaume mwingine.
Ndio nikaa na mwanaume mwingine tena, tatizo likawa hili hili, nikafanywa mpaka operation ya uvimbe. Baada ya kufanywa operation ya uvimbe mwaka juzi, nikaijua madhabahu hii.
Ukajua hii madhabahu.
Nikaanza kufuatilia kwa njia ya TV.
Ukapata mwanaume mwingine.
Ambaye ndio niko naye.
Ndio uko naye sasa.
Nikafuatilia madhabahu hii, kongamano la Iringa, kipindi cha mkoa kwa mkoa, kila ulichokuwa natembea nikaenda.
Ulikuja?
Nikarudi, nilikuja mpaka Iringa. Mimi natokea Morogoro.
Kutoka
Morogoro natokea.
Ukasafiri mpaka Iringa.
Nikaja mpaka Iringa. Iringa nikarudi. Ulipoanza madhabahu ya hapa, ulipokuwa unaendelea ukija huku, nikisikia kwenye TV kuna kongamano gani nakuja.
Kliniki ya wamama.
Kanyaga mafuta, kula keki za upako.
Nini kimetokea sasa?
Mungu kanitendea.
Miezi mingapi sasa?
Tarehe 5 ya mwezi wa 12, naanza mwezi wa 6.
Wa 6. Miaka 46. Ina maana miaka 20 karibu na 5 anatafuta mtoto. Nani amekutendea baba, mama?
Yes.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Njoo hapa. Umetoka Morogoro?
Ndio.
Kuja kwenye kliniki.
Ndio.
Hii inaitwa spiritual check up clinic. Utatimiza miezi 6 na utajifungua salama kabisa. Hakuna operation.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.